Usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates zote ambazo zinaendelea kutrend huko mitandaoni, lakini pamoja na interviews. Na leo bwana, tuko na Mama Mai. Mambo vipi Mama Mai?
Poa, tunashukuru, naenda vizuri.
Maisha yanaendaje? Naona Mai kibonge kweli kweli yani. Nini siri ya mafanikio?
Amekula. Anakula sana huyu.
Anakuwa eh? Amefikisha umri gani?
Anakula. Sasa hivi ana miaka 6.
Ana miaka 6 eh?
Yeah.
Na ameshaanza grade 1 eh?
Yeah, ameshaanza.
Matokeo yake yalikuwaje ya chekechea?
Yalikuwa mazuri, yalikuwa mazuri, alikuwa mtu wa ngapi? Wa tatu.
Aha.
Yeah, alikuwa mtu wa tatu.
Okay. Na vipi kuhusiana na swala zima la maigizo pamoja na shule?
Maigizo anafanya vizuri, maigizo anafanya kipindi cha weekend na shule haimzuii, anaendelea na shule kama kawaida.
Okay. Ni kila wiki huwa anashuti ama kuna siku special?
Ano, inakuwaga kila wiki. Kama kutakuwa na kazi basi kila wiki. Ila kama hakuna inawezekana weekend nyingine akawa yuko free tu anacheza na kufanya vitu vingine. Yeah.
Kuna watu ambao wameshawahi kumuomba Mai labda wakashuti naye, na huwa mnafanyaje? Mnawatoza pesa au kuna utaratibu gani?
Mara nyingi kwenye vibonzo tunakubali, lakini mara nyingi tunaangalia kwanza hiyo story, yani vigezo vya story sije vikachezeshwa nje ya maadili. Kwa hiyo tunaangalia kwanza.
Okay.
Yes. Na yani sio sana, ndio maana hatusemi kwamba tunatozaga watu pesa kwa sababu haijatokea sana. Mara nyingi labda akienda kushirikishwa kwenye mziki huko, wakimtumia au kwenye tamthilia ndo wanatozwa pesa.
Sawa, kwa hiyo Mama Mai bwana, kwa faida ya mtazamaji umwambie tena hapo na watoto wangapi na wa kwanza ana umri gani, and of course tutamuona.
Na watoto wanne, wa kwanza miaka 14.
Unajua kama siamini amini.
Wa pili ana miaka 10, ana miaka 10 ya 11 sasa hivi.
10 kamili, 11.
Yeah. Na watatu ana miaka 6 ndo Mai, na wanne ana miaka 3.
Sawa, basi tumuone mtoto wetu wa kwanza. Kwa hiyo wote wamezaliwa ndani ya ndoa eh? Kwa hiyo hakuna mtoto yoyote wa baba au wa mama peke yake.
Hamna, wote wa kwangu. Wote wa mama na baba hao.
Haya, tunaomba basi kaka mkubwa kabisa huyo ndo kifungua mimba tumuone.
Mwenyewe babu mwenye nyumba huyo namuitaga.
Tumwekee mic naye ajitambulishe. Unaitwa nani mzee?
Naitwa Omari.
Nani?
Omari.
Omari, wewe ndo mtoto wa kwanza bwana. Na wewe huwaga unaigiza eh?
Naigizaga ila sio sana, mara moja moja sana.
Vipi shuleni huko, maisha ya shuleni huko ukienda waseme bwana tumekuona.
Wananiona ananiambia na yule tunamwona mwanamke nani mwingine mama yako au wanaigizaga tu.
Kwa hiyo wanafikiri labda atakuwa dada yako.
Wanafikia hata dada yangu au shangazi yangu, naambia yule mama yangu na yule mwingine dada yangu na yule mwingine mdogo wangu.
Okay.
Ila hawaamini kama mdogo wangu.
Yupi huyo hapo ndio mdogo wako anayemfahamu?
Mai, huyo hapa Mai.
Okay.
Hawaamini kama mdogo wangu. Ai, mdogo wako akichangamka vile mcharuko sana.
Sasa mbona hata wewe umechangamka? Sawa, hebu tupe utambulisho hapo, mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho.
Mimi ni mtoto wa kwanza na huyo hapa mtoto wa pili.
Naitwa Faisal.
Unasoma darasa ngapi sasa?
Mimi nasoma darasa la 5.
Sawa, na watatu?
Watatu huyo hapa.
Haya, unaitwa nani shoga yangu?
Mai.
Mai nani?
Maizumo.
Wacha we. Na wa mwisho Mziwanda.
Huyo hapa.
Unaitwa nani?
Zaidi.
Jaili.
Zaili.
Geuka huku basi watu wakuone Jaili jamani.
Jamani, Zaili handsome boy huyo hapo.
Unaitwa Jaili. Una miaka mingapi?
3.
Kweli?
3. Ndio.
Umemfundisha?
Hapana, naelewa tu mwenyewe.
Sio kwamba tukabahatisha leo.
Nasikia watu wanasema Zairi miaka 3.
Okay. Sawa. Haya, mimi nashukuru kwa kuifahamu familia yako.
Asante.
Mr. Zumo jamani yu wapi?
Ametoka, ameenda kwenye majukumu mengine. Nafikiri muda si mrefu anaweza akarudi.
Aha. Aha. Sawa. Mai, vipi shule na wewe? Mbona hujaenda shule?
Sababu ya korona.
Mwalimu amekwambiaje kuhusu corona?
Kugusa macho, pua na mdomo.
Ehe. Ehe. Amesema usiguse. Alafu unawe nini? Unawe nini?
Mikono.
Kila mara, si ndio eh? Aya, mwambie na mtazamaji pale asiguse macho, asiguse pua na mdomo.
Niambiwa stay home, asizurure.
Nikipiga chafya.
Musiguse macho, musiguse pua, musiguse mdomo.
Alafu
Mubaki nyumbani.
asante sana. Sawa bwana, ndugu mtazamaji, hiyo ni familia ya kwa kweli.
Inshallah.
Una plani ya kupata watoto wangapi Mama Mai?
Yaani mimi nitazaa tu. Yaani mimi sinaga mwisho.
Wewe kabila gani kwani?
Hivi kabila langu mimi nalijua kweli jamani? Hata kama nimelisahau.
Sio Tanga kweli.
Tanga? No, mimi sio Mtanga.
Mpare. Basi mtu wa Singida.
Hamna.
Jamani mama Mai, ili swali sijawahi kukuulizaga.
Nimekulia tu pwani huko.
Hivi Mama Mai ana umri gani?
Miaka? Jamani, miaka tena.
Shabiki yako yule pale anapenda ajue.
Mimi na miaka mingi, na miaka kama 30 hivi.
30 na kitu hapa tunacheza hapo.
30.
Kwa mzaliwa 91 90 hivi. Hongera bwana.
Asante.
Sawa bwana, mimi nashukuru kwa time yako. Na tunaweza tukamwambia chochote mtazamaji pale.
Watusapoti kwenye kazi zetu, tunaendelea kutoa nyingi, watembelee channel yetu ya YouTube kule. Ukiachana na filamu ambazo tunatoa tunazitambulisha, lakini kuna zile short film ambazo tunazitoa tu kwa ajili ya YouTube, kwa ajili ya kuwapa zawadi na nini mashabiki zetu. Zipo kule kama inaitwa Safari ya nani? Safari ya Mauaji ipo kule YouTube, ukiingia utaiona.
Sawa, asante.
Mimi naitwa Miss Buza na Kabuza, Buza yote yangu nimeimiliki. Mimi ndo niloanzisha Buza. Mimi ndo niloimba katika ile nyimbo ya Miss Buza.
Ah.
Kwanza yule Rayvanny mwenyewe alinifuata kuja kuniomba.
Mhm.
Dada, naomba nikuombe. Akunipata mie na ninamtafuta ni anipe hizo hela zangu.
He, amekutapeli?
Maanake kanitapeli, kaniambia nataka nitoe nyimbo, sio ndio Miss Buza nitakupa hela, afu nyimbo imekiki watu mpaka kujishawisha ati ndio Miss Buza, Miss Buza. Miss Buza ndo mimi.
Okay.
Rayvanny popote ulipo, toa hela zangu. Sababu mi Buza nzima, mimi ndo peke yangu modo, afu ndo mtu mwenye kishundu peke yangu. Hao wengine wote sio nywele zangu, nimesuka tu jana tena kwa Aristote.
Ah. Eh.
Nasuka nywele za laki, 200,000, afu sikai nazo siku tatu.
Eh.
Nikisuka leo kesho jua nafumua. Maana mimi location kila mtaa mimi ananijua.
Okay.
Kwa hiyo hizo ndo mambo zangu.
Eh.
Hao wengine visoswado. Afu sina hata muda nao. Na usinichungulie sana nitakutongoza. Kwanza mimi napenda kula sana miguu ya kuku.
Mhm.
Napenda kuchambana.
Mhm.
Kwenye simu yangu hii smartphone jamani, iPhone hii, hii sio Tecno, ni iPhone.
Mm.
Nimenunua juzi tu China, milioni 2.5.
Mm. Mhm. Mm.
Mimi kwenye simu yangu kuna group la WhatsApp.
Mm.
Hata kigodoro kifanyike Mombasa, nitaenda.
Mm.
Sasa jipendekeze ujifanye kunitafuta nikuchabe mpaka unyonyoke nywele. Ugali na dagaa na matembele pembeni, basi na chachandua pilipili pale.
Mm. Mm.
Safi kabisa, ndio maisha yetu. Na mtu akinichokoza sitamwachia mpaka nimtie singi la macho.
Umbea. Ya.
Ah, mwenzangu mimi niko single, ila bwana mtu akijipendekeza na mbeba, sikanifuata mwenyewe nimemfuata. Na danga vizuri sana tena ha. Nataka mwanaume mwenye ndinga. Kija pale Uswahilini akipaki ndinga, Miss Buza anatoka, watu ndio.
Ehe.
Ukianza kwenda kwenye nywele kama 350,000 hivi.
Mm. Nywele tu.
Alafu kwenye hii t-shirt 200,000 tu.
Yeah. Mhm.
Hichi kikanga hichi 8,000.
Mm.
Na hivi viatu 15,000.
Mm. Viatu hivyo 15,000.
Ehe, ukijumlisha na hii simu hii milioni 3.
Eh.
Akisema superstar hata Jacqueline Wolper amevaa kama mimi.
Mm.
Nampita hata kwa makeup. Mtoto ziwa saa 6, sivai sidiria mimi.
Wacha.
Naona kwa uone, mtoto ziwa saa 6. Mimi ni mzee lakini level zangu za juu.
Unafika. Wewe umesema ehe.
Nachukua yale madanga ya adabu yenye hela. Sasa Meja Kunta mimi atanipa nini? Ana nini? Huku huku hiyo hiyo. Yeah.
Comedy zako tunazipataje sasa?
Mtazipata kwenye YouTube channel yetu The Empire Online.
Mhm.
Usisahau kusubscribe pale. Sasa si subscribe nikimkuta kwa na mchama mpaka atoke jipu la kuapa.
Tusisahau kufanyaje?
Kusubscribe. Mimi sio kama Shilole napata Kiingereza mwe.
Eh? Eh. Kwa hivyo tusisahau?
Kusubscribe. Jamani msisahau kusubscribe channel yetu The Empire Online.
Abe bosi, naomba unisamee bosi wangu, ilikuwa ni bahati mbaya tu hadi hii glasi ikapasuka. Sijakusudia bosi wangu ipasuke, naomba unisamee jamani, sijafanya makusudi, hii ni bahati mbaya. Mwanadada Ebitoke, kwanza hilo jina geni kwangu kiukweli, hilo jina la Ebitoke sijawahi kulisikia,
Mm. Ni geni kwako. Mm. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba humjui kabisa?
simfahamu kabisa na sijawahi kumsikia.
Haya, ni mwanaume wa aina gani physical appearance yake ambayo unapenda wewe kuwa nayo?
Oh, mwanaume.
Mm.
Napenda kuwa na mwanaume mwenye matege, Ambaye hata akitembea mimi nafurahi.
Mm.